Nataka tukupige wewe. Naenda kuuawa. Nani? Naenda kuuawa. Ai!
Waliojaribu kumteka Tarimo jela miaka 7. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni iliyopo Kinondoni imewahukumu Fred Nsato na wenzake watatu kifungo cha miaka 7 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo. Mbali na Nsato ambaye ni wakala wa mabasi stendi kuu ya Magufuli iliyopo Mbezi, washtakiwa wengine ni Benki Mwakalebela, jina letu Benki, sawa, miaka 40, ambaye pia ni wakala wa mabasi wa stendi kuu ya Magufuli, Isaac Mwaifuani mwenye umri 29 na Bato Tweve ambaye miaka 32. Wengine wawili waliachiliwa kwa sababu jamhuri ilishindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Sasa unajua hii kitu hii mashahidi wenyewe walikuwa 15. Lakini wana haki kukata rufaa wakiamua. Unasikia baba?
Nakusikia.
Wana haki kukata rufaa. Sasa unajua kila mtu anauliza sababu ya kujaribu kumteka ilikuwa ni nini? Kwa sababu walijitambulisha kama polisi.
Ala.
Walisema kama polisi.
Lakini si ni nani wanafanya kazi nani kule kwenye ile station ya Magufuli?
Si ndio tumezungumza hapa stendi Magufuli, lakini sio kujitambulisha ili kama sisi ni askari kutoka sehemu fulani fulani. Sio hajui kwa sura. Alikuwa na ahadi pale na mwanamke inavyosemekana. Hili ni movie kabisa hii. Alafu mwanamke ajitokea ametokea haja jamaa. Kwa wale wanaojua, wale ambao wanajua kodi ile, kwa mtu ambaye anahisi kwamba mke wake anatembea na mtu mwingine, style ni kama zile. Unaletwa pale kumbe ni trap. Sasa na wao wanasema sisi bana hatukujua.
Hawakujua nini?
Yaani sisi tulijaribu kumsaidia mshikaji wao kwa sababu gani? Huyu Freddy aliwaomba wamsaidie kumteka jamaa kwa madai kuwa anahisi Deo anatembea na mke wa Freddy.
Okay.
Sasa
Hasa kuchukua sheria mkononi ndio imemsababishia miaka 7 jela.
Yes, kwa hiyo Freddy hatapatikana kwa miaka 7.
Bado wife atakuwa na anajiachia nini?
yuko free, alafu yuko lonely, alafu yuko na stress. Alafu Deo yuko hapo.
Mengine tunayatafutaga wenyewe.
Yani hapo inaitwa ngoma draw. Hata sio draw. Kwa hiyo umemwachia kabisa miaka 7 mwenzako.